Mimi nilianza rasmi tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2020 tulianza rasmi kazi ya kutengeneza gari. Baada ya kuwa nimeshatengeneza designs, nimezivuruga nikazitengeneza tena mpaka ikafikia hatua ya kusema kwamba sasa tunataka tuanze kutengeneza gari. Mchakato haukuanza tu mwaka 2020 kwa sababu mwanzo tulitaka tuweke workshop Bagamoyo, lakini nikagundua ni mbali na maeneo ambayo ningehitaji rasilimali nyingine nyingine. Baadaye nikaja nikapata nafasi 2019 katika eneo la Sido. Namshukuru sana aliyekuwa meneja wa Sido wakati huo pale Sido Dar es Salaam, Mr. Maganga, sina hakika kama yuko hapa, lakini alinipa moyo kwa kiasi kikubwa sana, akasema Masoud, njoo utengeneze wazo lako. Kwa hiyo tukasajili kampuni, natumia neno tu kuonyesha uzito, lakini nilihangaika, nikasajili kampuni KP Motors Brela, alafu baada ya hapo nikatengeneza timu. Sasa kwenye timu sikutafuta the best people, nilitafuta the right people. Nikapita nikatafuta vijana, nikasema mimi najua kuchora, si ndio? Lakini sijui kuchomea, welding. Kwa nikatafuta vijana ambao wanajua kuchomea hivi na waziba huko eh? Hii ilikuwa Bagamoyo. Nikatafuta vijana ambao wanajua kuchomelea kwa maana ya welding. Nikatafuta vijana ambao wanajua kufanya spray painting. Hawa nao wasema baadaye mtakuja mtawaona hapa. Nikatafuta vijana ambao wanajua kufanya spray painting, nikatafuta. Kwa hiyo nikatengeneza katimu ka watu wachache. Tukaanza kazi rasmi tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka wa 2020. Na kwa nini tulianza tarehe 18 mwezi wa 7? Ilikuwa tuanze tangu mwaka 2019, lakini bahati mbaya tulipoingia tu Januari mpaka Machi pale corona ilipoingia mambo mengi yalivurugika. Kwa hiyo kile kilikuwa ni kipindi ambacho watu wanajizuia kuspend. Kwa hiyo na mimi pia nikasema kwa kuwa project ambayo nakwenda kuitengeneza ilikuwa inahusisha zaidi kutumia na si kuingiza fedha, nikaamua kwanza nitulie mpaka ilipofika mwezi wa 7 mwaka 2020 ndio tukaanza rasmi kutekeleza project ya kutengeneza gari ndogo ya mizigo ya umeme ambayo ikifika wakati mtakuja mtaiona. Sasa safari, ukihadithia hii safari ni nyepesi, maana bup bup gari hiyo hapo, lakini nyuma ya gari hatua zikoje, mchakato wake, unamwona jamaa fundi baba, mchakato wake sio mwepesi. Mimi sio engineer, lakini najiona ni engineer. Safari inakuwa ni ngumu sana kwa sababu kuna wakati, hii ni project ambayo nimeifund mimi mwenyewe kwa 100%. Sikuchukua hela kutoka kwenye taasisi ya fedha yoyote, sikuazima fedha kutoka kwa rafiki yoyote. Kila kitu nilikuwa nakisimamia mwenyewe. Timu ambayo niliitengeneza ya watu takriban 7, niliitengenezea utaratibu wa kuwalipa, kwa sababu wewe kama una ndoto, ndoto ni ya kwako, sisi tunataka kuishi. Kwa hiyo staff hawa ambao niliwatengeneza, nikawatengenezea utaratibu wa kuwalipa. Sasa nikasema hawa watu nikisema niwalipe kwa mwezi wataniua. Nikatengeneza utaratibu wa kuwalipa kwa siku. Uzuri wake ni kwamba mtu asipokuja humlipi. Umeona bana? Lakini nashukuru Mungu kwa muda wote ambao tumekwenda takriban miezi 21 hatukuwahi kushindwa kulipana. Yaani kila siku watu wanakuja wanapata mkwanja wao wakati, na nilikuwa naogopa hata kuandika kiasi cha fedha ambacho natumia, kwa sababu mwisho wa siku ningeogopa, kwa sababu kitu ambacho tumetengeneza leo kinafika hata milioni 40 50, kwa sababu kwenye kutengeneza kupata prototype hauanzi kutengeneza moja kwa moja mwanzo hadi mwisho. Unatengeneza alafu ikija huridhiki unabomoa, mnafuta, mnaanza moja, mnapiga rangi, mna hivyo. Kwa hiyo ni kazi ambayo ilikuwa inaharibika, vitu vinakwenda vinaharibika, mnaanza moja, mnarudi, mnakwenda, mnarudi, mnakwenda, lakini hatimaye ilipofika Disemba mwaka 2021, Disemba Januari, tukawa tumefanikiwa kumaliza kutengeneza prototype, na haraka sana tukaanza kutengeneza gari ya pili na ya tatu. Hivi tunavyozungumza kuna gari mbili ambazo ziko workshop. By the way, ofisi yetu iko Sido, kiwanda kiko pale Sido ambapo tulipata nafasi pale. Kwa hiyo tuna gari tatu, moja imekamilika na mbili bado ziko katika hatua kama ya 40% hivi, 50. Nawashukuru sana SIDO ambao wametusaidia sana kwenye kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanakwenda. Kuna time nilikuwa nashika mwenyewe mashine, unajigonga, unajikata, unarudi nyumbani damu, lakini tunaamini kabisa zote zilikuwa ni harakati za kufika siku kama hii ya leo. Sasa kwa nini tumeyafanya haya yote? Njaa yangu mimi kubwa inawezekana sio gari ambayo iko tunakwenda kuizindua hapa. Njaa yangu kubwa ni kuwaonyesha Waafrika na watu wa dunia kwamba hivi vitu tuna uwezo wa kuvifanya. Yaani tumeishi katika kujijengea kwamba wanaoweza kufanya hivi vitu ni wazungu tu au watu wa nje ya Afrika. Sisi tumezoea kuwa consumers. Sasa kwa taifa lolote ambalo linataka kuendelea, hamwezi kuendelea kama nyinyi mnakula tu vitu ambavyo wanatengeneza watu wengine. Yaani toothpick mnaagiza kutoka nje, magari mnaagiza kutoka nje, sijui mpaka samaki, kila kitu mnaagiza kutoka nje. Haiwezekani, kwa sababu unatakiwa ujiulize swali moja, wakati una import, hela ya kuimport wewe unapata wapi ikiwa nguvu yako ya kuexport ni ndogo sana? Unaagiza 99, wewe unapeleka moja. Hawa watu wako wanapata wapi hela? Na ndio maana inawezekana kuna wizi mwingi sana katika taasisi zetu, kwa sababu ukweli ni kwamba hatuna hela, tunafanya sana ujanja ujanja. Kwa hiyo njia yangu kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha Waafrika na Watanzania kwamba Waafrika wana uwezo mkubwa sana. Ukija pale SIDO, ukipata nafasi ya kutembelea za karakana zile ndogo ndogo, kuna watu wana vipaji. Ukitoka nje ya SIDO, ukienda gerezani, ukienda sijui Tabata, ukitoka nje ya Dar es Salaam, kila sehemu kuna vijana wa Kitanzania ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo, lakini bahati mbaya wengi wanakwenda wanaishia hivyo hivyo, wanapotea, ideas walizokuwa nazo zinakwenda zinakufa. Kwa hiyo hakuna kinachotokea. Mimi nilibisha kidogo, nikasema, by the way, mimi ni mbishi, nikasema mimi nakomaa na hii kitu, sijui mwisho itakuwaje, lakini tunapambana tuone kitakachotokea. Rafiki zangu wa NMB wako hapa, lakini naomba niseme kwamba bahati mbaya katika nchi zetu za Kiafrika, most of the financial institutions do not bank on ideas. Yani taasisi nyingi za fedha Afrika hazitaki kuwekeza kwenye mawazo. Zenyewe wanataka waone kitu. Of course wana sababu zao, kwa sababu biashara ya benki wanaangalia sana risk. Najua wataalamu wa benki wakija hapa kuzungumza watazungumzia hilo, lakini kuna watu wana ideas, wanatamani kuwezeshwa waweze kufanya haya mambo. Inawezekana mimi kwa sababu ya ukongwe wangu wa kuwa kwenye game kwa miaka 33 duniani, kwa kazi ambazo nimefanya, pengine nimepata nguvu ya kuweza kuifund hii project, lakini kuna vijana wengi ambao hawawezi. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna sheria, taratibu na vitu vingine vingine vingi vinawafanya hawa watu waanguke. Sasa sisi tumejitahidi leo, nia yetu ni kufungua mlango wa kuwafanya vijana wa Kitanzania, sijui kama mimi pia ni kijana, lakini Watanzania kuwaaminisha kwamba you can do it. Na sizungumzii kwenye kutengeneza gari, kwenye fani nyingine yoyote. Ukiamini kwamba unaweza, komaa, anza na kile ambacho wewe ukiona ngazi moja, panda hiyo, nyingine zitakuja, zitajitokeza.
Asante. Kwanza naomba wote tumpigie makofi ya kutosha Masudi. Itakuwa hatukumfanyia justice kwamba amefika hapa. Kwa kweli journey hii ni the same journey ambayo nilipitia mimi, kama mnavyojua, wakati tukigombania bomba la mafuta. Nilikuwa nakwenda mbio, watu hawabelieve, Kenya watachukua. Ulikuwa unawaita watu hawa. Sasa ndugu yangu alipokuja kuniambia kuhusu swala hili, nimeona vitu vitatu. Kwanza, Utanzania ameweka mbele, patriotism. Lakini pili nimeona kwamba ana vision. Wazungu wanasema the journey of thousand miles, the journey of thousand miles. Na hii itabidi tumlete Mtanzania aweze.
Kwa kweli.
Hizi mnafikiri mtanisikia na sauti kubwa. Kwa hiyo pili ni the journey of thousand miles begin with one step. Ndugu yetu ameshachukua step ya kwanza, kwa hiyo cha kufanya ni kumsaidia katika journey.
Kumsaidia katika journey yake. Lakini ya tatu, tuwe na ile silo mentality kwamba hatuwezi kufanya. Tuwe na believe kwamba mwenzetu Mtanzania ana uwezo wa kufanya kitu kubadilisha maisha ya watu. Ndugu yetu Masudi amecreate jobs. Ndugu yetu Masudi anajulikana sasa hivi dunia nzima. Ukiangalia kwenye Twitter, Facebook, wanaona Tanzania is launching something that no other people have done it. Kwa hiyo mimi nimekuja kumuunga mkono ndugu yangu, na tuna mabalozi wengine hapa kwa sababu tume believe he can do it. Na uwepo wetu ni ishara peke yake, Masudi, kwamba wananchi wanakupenda. Serikali ya kwanza ya Brazil, mimi naiwakilisha serikali ya Brazil, tuko tayari kuangalia hii step, vipi tunaweza kumsaidia. Na nilipozungumza balozi wa India, na yeye akasema yuko tayari kuangalia kitu gani kinaweza kukufanya ukawa na uhitaji, kama partnership, kama sponsors, tuko tayari.
This is the third privilege. The fourth one, electric motor, you cannot drive that as the usual car very quickly. It will protect the accident. Nobody, as the papa, as the mama, as the watoto, you don't want to your fathers and parents, or you don't want, as the parents, you don't want to your children to be injured by the accident. Am I right? So this low speed can avoid the accident. This is the fourth privilege. That is why I say, congratulations.
Thank you.
What you did is great. So I say, me as the chairman of China Africa Business Council, I have been here for 22 years old completely. Before I was kijana. Sasa watu niona sema shikamoo, nasema hala marahaba. Halafu nafahamu mimi ni mzee. Zamani mimi kijana sana. Very handsome. Now old. Kwa hiyo, my mission to introduce Tanzania people go to China and also introduce the trustable Chinese come to Tanzania. My friend, this founder, this CEO, he was introduced by my uncle, Abdullah Hanga. That is why he is trustable people. I have my task to report him, introduce him to our embassy. Me, I will find Chinese strong manufacturer and reliable manufacturer to make the nice linkage with you.
Thank you.
This is what I want to say. So, ndugu yangu,
Mwera mwenzangu.
wewe ni bwana wa Tanzania.
Kwanza tulikutana Uturuki, ukaniambia una idea hii, akani invite nikaenda nikaiangalia. Ninachomwahidi Masudi katika kumpongeza na kufanya hii safari yake iweze kukimbia, sisi tuna kampuni ya magari inaitwa Prime Motors, tunaagiza magari. Kwa hiyo sisi tunajitolea kuwa agent kwanza, nishajichomeka hapa. Cha pili kuna product sijui kama wengi mmesikia inaitwa Paisha, ni Paisha app, mnaweza mkadownload. Ina mambo ya taxi hailing kama Uber like, ina delivery, food delivery, ina service kama 60 hivi. Lakini service kubwa ambayo itaenda kulingana na hii ya Masudi ina send and receive parcel kudeliver. Sasa mimi naomba ni kuhakikishia bwana mkubwa, tuondoe maguta kwa hizi hapa. Wale madereva wa maguta tutaomba waje, sisi tutakuwa tuna utaratibu wa kuwakopesha haya magari ya KP Motors ili kuweza kufanya hizo delivery. Kwa hiyo bwana Masudi, nikupongeze sana. Kuhusu soko, we tengeneza soko, usijali, soko lipo, litakuwepo sana, na naomba tumuunge sana kwa sababu gari ulioanza nayo sasa hivi ni pickup.
Soko lipo.
Yeah, kwa hiyo nadhani itasaidia katika uchukuzi wa mizigo mbalimbali. Kwa hiyo hii vile vile inakuwa ni fursa kwa walio wengi ku advance kutoka kwenye guta kwenda kwenye gari kwa sababu ya nani.
Kwenye gari.
Kwa hiyo nadhani baada ya hapo taarifa zitakuwa zinaenda.
Tutasaidia. Kuna skimu ambayo na sisi tutaianzisha kwa ajili ya kukopesha kama ambavyo anakopesha magari mbalimbali, lakini haya tutaomba iweze kuperform vizuri, tuweze kuinani, tuondoe guta mtaani, tuingize KP.
Asante sana.
Asante.
Asante sana Johnson. Deal hiyo, eh? Si ndio?